Weka jina lako katika maji ya chumvi ili unapoanza mwaka mpya uweze kufungua milango ya baraka dhidi yako. Utapata pesa nyingi na utakuwa mtu mkubwa hapa duniani. Ukweli ni kwamba ili uweze kupata mahitaji yako ya muhimu hapa duniani ni lazima uwe na pesa. Haijalishi wewe unafanya maombi kiasi gani, haijalishi unakwenda kanisani au unakwenda msikitini mara ngapi, lakini mwisho wa siku ukitaka kwenda dukani ni lazima uwe umeshika pesa mkononi ndipo uweze kupewa kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa, ni muhimu uwe na pesa, na pesa huwezi kuzipata kama milango yako ya baraka imefungwa. Ni lazima uweze kuhakikisha kwamba milango yako ya baraka ipo wazi ndipo pesa ziweze kukufuata. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu ya kuweza kufungua milango yako ya baraka kwa kutumia nguvu za ulimwengu. Na hii hasa nimelenga katika kuanza mwaka vizuri. Unapouanza mwaka vizuri, basi unajihakikishia bahati nzuri kufuate mwaka mzima. Ukijua namna nzuri ya kuwasiliana na ulimwengu, hutateseka katika kutafuta pesa, bali utakuwa unaongozwa njia za kupita ili uweze kupata pesa. Unajua, katika huu ulimwengu kuna siri ambazo watu wengi hawazifahamu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Watu wengi ambao wamefanikiwa, ambao unawaona wanaishi maisha mazuri, wametumia nguvu za ulimwengu. Na hizi nguvu za ulimwengu usije ukafikiria kwamba ni uchawi, kuruka na ungo au kuanga. Hapana. Hizi ni nguvu za asili ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipoumbwa na Mungu. Kwa hiyo ni hiari yako uamue kuzitumia au kuto kuzitumia. Kwa hiyo hapa hakuna limit ya dini yako. Wewe uwe Muislamu au uwe Mkristo, unaruhusiwa kutumia nguvu hizi na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Na ninaomba tu nikuweke wazi, hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao wana kiu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo kama ukijikuta umeingia katika channel hii kwa namna yoyote ile, fahamu kwamba wewe tayari ni tajiri. Wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Na katika channel hii huwa tuna kanuni zetu. Kanuni ya kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kanuni ya pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Kila mwanadamu huwa ana nguvu za asili ambazo zipo ndani yake, tunaziita vibrations. Na kanuni ya tatu ni kuamini katika kitu unachokifanya. Katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, amini kwamba litakuletea matokeo mazuri. Jinsi ambavyo unajiwazia ndivyo ambavyo itakwenda kuwa. Sasa leo tunataka tufanye spell ya kuvuta pesa. Unapofanya hii spell, hakikisha una vitu hivyo vitatu ndani yako. Na katika somo letu la leo tunaanza na maneno haya hapa yenye nguvu. Huu ni utaratibu wetu wa siku zote. Andika hapo chini kwenye comment, pesa zinanifuata katika huu mwaka mpya na miaka mingine yote inayofuata. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninaamuru nguvu za ulimwengu ziende zikafanye kazi juu yako, na hicho ulichokiandika kiende kikawe kweli. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel hii ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu. Kama unavyoweza kuona hapa tayari nimeshaandaa vitu vyangu, na unapofanya zoezi hili hakikisha unakuwa katika mazingira ya utulivu. Inaweza ikawa ni jikoni, sebuleni kwako au chumbani kwako, na hakikisha unakuwa upo peke yako. Kitu cha kwanza cha msingi cha kuwa nacho ni karatasi nyeupe pamoja na peni. Peni inaweza ikawa ni ya bluu, ya kijani au nyeusi. Sasa katika karatasi hii utatakiwa kuandika jina lako. Unatakiwa kuandika jina lako hapa juu kabisa kwenye karatasi. Hakikisha unaandika majina yako matatu, yaani jina lako, jina la baba yako na jina lako la ukoo. Na jina unalotakiwa kuandika hapa ni lile jina ambalo linatumika mara kwa mara. Achana na majina yako ya kwenye vyeti. Andika jina ambalo wewe unalitumia. Hilo ndilo jina ambalo linajulikana na ulimwengu. Unaweza kuona mimi nimeandika hapa, mimi jina langu nimeandika Nguvu za Universe. Kwa hiyo na wewe utaandika jina lako hapa. Hakikisha unaandika kwa herufi kubwa za kuonekana. Chini ya hili jina lako utatakiwa kuandika mambo ambayo unataka kuachilia.
Yaani mambo ambayo hutaki kuvuka nayo, kuingia nayo katika mwaka mpya. Kwa maana hiyo basi, mambo ambayo yanatakiwa kuandikwa hapa ni yale mambo mabaya kwako ambayo huyataki tena yaendelee katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukaandika umaskini, hofu, wasiwasi, magonjwa, hasara katika biashara, migogoro katika ndoa, kutokujiamini, kukosa kazi, kukataliwa na watu bila sababu, nyota yako kuchezewa. Yaani hakikisha unatiririka yale yote ambayo wewe huyataki. Andika kadiri unavyoweza. Na wakati unaandika, kama utajisikia hali ya kutaka kulia, yaani unajisikia uchungu ndani ya moyo wako, hakikisha unalia mpaka unamaliza. Hiki ndicho kipindi cha kuachilia mabaya yote ambayo uliyabebelea katika mwaka huu, sasa hutaki kuvuka nayo katika mwaka unaofuata. Hakikisha unatoa machungu yote. Na wakati unaandika, amini katika nguvu zilizopo ndani yako. Amini kwamba kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo hayo mambo yanaondoka katika maisha yako. Unaweza ukawa unaandika huku unataja kwa sauti. Kwa mfano, unaweza kusema sitaki umaskini tena katika maisha yangu. Sitaki hasara tena katika biashara yangu. Sitaki nikae bila kazi tena katika huu mwaka unaoanza na miaka mingine yote inayofuata. Sitaki huzuni katika maisha yangu. Na kwa kadiri ambavyo utakuwa unaandika, utaona jinsi ambavyo mwili wako una release, unaachilia hiyo energy mbaya ambayo ulikuwa umeishikilia kwa mwaka mzima. Utaanza kuona jinsi ambavyo energy ina shift ndani ya mwili wako. Utaona jinsi mwili wako unavyokuwa mwepesi. Hii ni moja kati ya mbinu bora sana ya kuachilia mambo mabaya, mbinu ya kuandika, the power of writing. Unaweza kuona jinsi ambavyo mimi nimeandika. Haya ni machache tu, lakini wewe unaweza ukaandika mengi kadiri uwezavyo. Unaweza ukajaza hii karatasi yote, kisha unaweza ukageuza na unaweza ukaongeza na karatasi ya pili. Na unapoandika hakikisha unakuwa specific. Usianze kuzunguka kwa kutumia maneno mengi yasiyokuwa na msingi. Kama nilivyosema, kama utakuwa na karatasi 2, 3 au 4, ni wewe tu. Hakikisha unaandika mpaka moyo wako unaridhika. Kama nilivyowahi kufundisha katika nguvu ya kuandika, unapoandika kitu kwa nia fulani ya kutoka ndani mwako, huwa kuna nguvu inatoka ndani yako na kwenda kuishi katika yale maneno, na inatoa mawasiliano ya moja kwa moja na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu unakwenda kuyafanyia kazi yale maneno ambayo umeyaandika ukiwa na nia ya dhati inayotoka ndani mwako. Na kumbuka kwamba hili zoezi linatakiwa kufanyika katika mwezi wa 12, au kama ukikosa nafasi katika mwezi wa 12, basi hakikisha unalifanya mwezi wa kwanza. Hii miezi miwili ndiyo miezi sahihi ya kuachilia na kuanza upya katika mwaka. Ukishamaliza kuandika mambo yako yote ambayo huyataki tena katika mwaka mpya na miaka mingine inayofuata, utatakiwa kukunja karatasi yako vizuri kabisa kama hivi unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo hakikisha unaikunja ili iwe katika size ndogo. Kama ulitumia karatasi zaidi ya moja, basi kila karatasi utaikunja kivyake. Na hakikisha unatumia karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari ya aina yoyote ile. Ukishakunja karatasi yako utaifunga na uzi kama hivi. Unaweza kutumia uzi wa aina yoyote ile au kamba nyembamba ya aina yoyote ile, ili mradi iweze kufunga karatasi yako. Kama umetumia karatasi zaidi ya moja, basi kila karatasi utaifunga kivyake. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninafunga karatasi yangu. Hakikisha unafunga vizuri kabisa kiukamilifu isiweze kufunguka. Baada ya hapo utatakiwa kuwa na kichupa kama hiki hapa, unaweza kukiona. Kwa hiyo karatasi yetu tutaitumbukiza humu katika hiki kichupa, unaweza kuona kama hivyo. Kama ulitumia karatasi zaidi ya moja, zote utazitumbukiza humu katika hiki kichupa. Hakikisha ni kichupa ambacho kinaonesha vitu vilivyomo ndani. Kama hautakuwa nacho cha material ya glass, unaweza kutumia hata cha plastiki. Lakini jambo la msingi, hakikisha kina mfuniko. Hii ni muhimu sana.
Baada ya hapo, kinachofuata sasa, utachukua glass. Hii ni glasi ya kawaida ambayo huwa tunatumia kunywea maji au juice. Kisha katika glasi hii tutaweka maji. Haya unayoyaona hapa ni maji ya mvua. Nilishatoa somo kuhusiana na maji ya mvua. Kuna nguvu kubwa sana katika maji ya mvua. Lakini kama utakosa maji ya mvua, unaweza ukatumia maji mengine yoyote yale. Unaweza ukatumia maji ya bombani, ya mtoni, ya kisimani, yoyote yale. Kwa hiyo maji tutamiminia katika glasi kama hivi unavyoweza kuona. Baada ya hapa sasa, haya maji itatakiwa tuyabariki ili yaweze kutufaa katika zoezi letu. Tutayabariki kwa kutumia chumvi. Chumvi inao uwezo wa kubariki. Chumvi inalinda na chumvi inaleta baraka. Na katika maombi yoyote yale, ukihusisha chumvi ya mawe, yani chumvi ya baharini, basi maombi yako yanakuwa na nguvu sana. Unaweza kuona hii ni chumvi ya baharini ambayo haijapitia kiwandani. Sasa hii chumvi utaiweka katika hii maji ili tuweze kuyabariki haya maji yaweze kutufaa katika zoezi hili. Unaweza kutamka maneno yoyote yale ya kubariki. Unaweza kusema, kwa jinsi ambavyo ninaweka chumvi hii, ninabariki maji haya yaweze kunifaa katika zoezi hili. Ukishatamka maneno hayo ya kubariki haya maji, sasa kinachofuata ni kuweka nia au kufanya manifestation katika haya maji. Kumbuka kwamba haya maji ndiyo maombi yenyewe ambayo yanahusika katika spell hii. Kwa hiyo utaweka mkono wako kama hivi, kisha utaanza kutaja nia zako, yani tiririka mambo ambayo unayahitaji sasa yaje. Kwa mfano, unaweza kutamka hivi: kwa kupitia maji haya ninakwenda kufungua milango ya baraka ambayo ilikuwa imefungwa katika maisha yangu. Ninavyokwenda kuanza huu mwaka mpya na miaka mingine yote, mimi si maskini tena, mimi ni tajiri, pesa zinanifuata popote pale ninapokwenda. Omba kwa namna ambayo wewe unajisikia, usiniige mimi, fuata hisia zako za ndani. Ukishamaliza maombi, sasa haya maji utatakiwa kuyamimina humu katika hiki kichupa ambacho tuliweka ile karatasi yetu. Unaweza kuona, hakikisha unaweka na mabaki yote ya chumvi ambayo yatabaki katika glass. Muonekano wa kichupa chetu ni huu hapa. Ukishamiminia haya maji, hutakiwi kuyakoroga, yaache hivi hivi kama yalivyo. Baada ya hapa sasa utatakiwa kufunika hiki kichupa. Unaweza kuona. Ukishamaliza hatua zote hizi nilizokuelekeza, hiki kichupa utatakiwa kukifanyia mambo mawili. Unaweza kukianika katika full moon, yani usiku kucha, au unaweza kukianika juani kwa muda wa masaa 24. Kwa wale ambao watafanya zoezi hili mwezi wa 12, tarehe 27, 28 na 29 ni siku ambazo mwezi utakuwa full, yani full moon. Kwa hiyo kati ya siku hizo tatu, chagua usiku mmoja. Anika haya maji yako nje usiku kucha. Unaweza kuanika nje au dirishani kwako ambako mwanga wa mbalamwezi utakuwa unafika. Na kwa wale ambao watafanya mwezi wa kwanza, yani Januari, full moon itakuwa ni tarehe 25, 26 na 27. Kwa hiyo utachagua siku moja kati ya siku hizo tatu, kisha utaanika maji nje usiku kucha. Kama utajikuta unashindwa katika hizo siku za full moon, basi wala usiwaze. Unaweza kuanika haya maji pia juani. Sasa katika kuanika juani, hapa hakuna siku maalum. Ni siku yoyote ile ambayo kuna jua, unaanika maji yako nje. Unaweza kuyaanika katika mchanga, katika changarawe, au pia unaweza kuweka dirishani kwako ambako jua linaweza kufika. Kwa hiyo chagua option ambayo wewe inakufaa zaidi. Option ya full moon au option ya kuanika juani. Zote zina nguvu sawa na zinafanya kazi sawa. Sasa ukishayaanika haya maji yako, ulimwengu unayachukua yale yote ambayo ulikuwa huyataki na kupambana nayo. Yaani kwa maana hiyo yanaondoka katika maisha yako. Sasa nini kinachofuata baada ya kuanika haya maji yako katika full moon au katika jua? Ukishaanika kisha ukayatoa, Utatakiwa kuchukua pesa yako yoyote ile, inaweza ikawa ni 1000, 2000 au 10,000. Utachovya katika maji kama hivi, kisha hii pesa utaichanganya na pesa zako nyingine. Hii pesa inakuwa very powerful. Inapokwenda kuchanganyika na pesa nyingine, kuna muujiza utakwenda kutokea katika pesa zako. Pesa zako zitaongezeka mara tatu zaidi. Na kama hizo pesa zako utakwenda kuzifanyia biashara fulani, basi biashara yako itatengeneza faida kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Na unapoichanganya hii pesa na pesa nyingine, zitamkie pesa zako baraka. Tamka kwamba kwa jinsi ambavyo ninachanganya hii pesa na pesa nyingine, ninakwenda kutengeneza pesa nyingi zaidi. Pesa zangu zinakwenda kuongezeka mara tatu zaidi. Na ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi ya hii spell yako, ni vizuri kati ya mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka ukatoa sadaka. Linapokuja suala la baraka, sadaka ni muhimu sana. Msifikiri viongozi wa dini wanavyosisitiza mtoe sadaka wamechanganyikiwa. Kuna nguvu kubwa sana katika kutoa sadaka, na kutoa sadaka si lazima mpaka uende kanisani au msikitini. Unaweza kuamua kutembelea hospitali iliyopo karibu na wewe, kisha ukatoa msaada kulingana na uwezo wako. Unaweza pia kuamua kumsaidia jirani yako ambaye unajua ana maisha magumu au ana uhitaji wa kitu fulani. Wewe unaweza ukawa sehemu ya baraka katika maisha yake. Ili uweze kupokea baraka nyingi zaidi kutoka kwa ulimwengu, ni lazima kwanza uwe mtu wa kutoa. Siku zote unapotoa, yule mtu ambaye unamsaidia lazima atakutamkia baraka, ni lazima atakunenea mambo mazuri. Kwa kadiri ambavyo unanenewa mambo mazuri, ndivyo ambavyo baraka zako zinamiminika. Kwa jinsi ambavyo utakuwa unasababisha furaha katika maisha ya mtu fulani, ndivyo ambavyo furaha hiyo inarudishwa kwako. Na siku zote huwa ninawaambia, ukifanya mambo mazuri, basi ni lazima mazuri yarudishwe kwako. Na ukifanya mambo mabaya au ukimtakia mtu mabaya, basi mabaya hayo lazima yarudishwe kwako. Na ndio maana mimi huwa sipendi kufundisha spell za kumfanyia mtu mambo mabaya au kumtakia mtu jambo baya limpate, kwa sababu ni lazima ipo siku hayo mabaya yatakuja kukurudia kwako. Kwa hiyo siku zote watakie watu mazuri, fanya vitu ambavyo vitakuletea wewe baraka, fanya vitu ambavyo vitafanya watu wakutamkie baraka katika maisha yako. Kwa kadiri ambavyo watu wanakutamkia baraka, ndivyo ambavyo zile baraka zinakurudia wewe. Sasa basi, haya maji yetu yaliyopo katika hiki kichupa, haya tayari ni maji ambayo yamebeba baraka kubwa sana katika maisha yako. Haya ni maji ambayo yamebeba unabii wa maisha yako yajayo. Haya ni maji ambayo yanakwenda kufanya maisha yako kuanzia mwaka mpya unaofuata na miaka mingine inayofuata iwe ni miaka ya historia. Unaweza ukayatumia haya maji kwa namna yoyote ile. Unaweza ukaogea, unaweza ukajipaka mwilini, unaweza ukadekia ndani mwako, yaani chochote kile ambacho utakifanya na haya maji, unatiririsha baraka katika maisha yako. Yale yote ambayo ulijinenea wakati unatengeneza hii spell yatakuwa yanakufuata katika maisha yako. Haya maji ni very powerful. Naweza nikasema haya ni maji ya muujiza. Fahamu kwamba wewe, yani wewe unayetazama video hii, unao uwezo wa kufanya muujiza wowote ule hapa duniani endapo ukitambua nguvu zako zilizopo ndani yako na namna ya kuweza kuziunganisha na nguvu za ulimwengu. Utaweza kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Hii karatasi iliyomo humu ndani unaweza ukaitoa kisha ukasubiri ikauke, halafu ukaichoma moto. Hii karatasi utaitoa baada ya kuanika maji yako juani au kwenye mbalamwezi, kisha utaichoma moto. Unaichoma moto kwa sababu ulioyaandika hapa ni mambo ambayo unayaachilia, huyahitaji tena katika maisha yako. Kwa hiyo utabaki na haya maji. Haya maji utayatumia kwa kadri wewe mwenyewe unavyoweza. Na pia usishangae haya maji yakawa na nguvu za uponyaji. Kama una ugonjwa wowote ule, unaweza ukayatumia kwa imani ya kwamba haya maji yanao uwezo wa kunitibu, na kweli ukiyatumia yanaweza kukutibu. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za ulimwengu.
Fanya spell hii mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, na kuhakikishia utakuwa mtu mkubwa, pesa zitakufuata katika maisha yako na hutapungukiwa pesa tena katika maisha yako. Kama utakuwa na swali lolote, niandikie hapo chini kwenye comment nami nitakujibu.